Tutakwenda kuomba hapa. Kama umekwama kiuchumi na unataka msaada wa damu ya Yesu ya agano lililo bora zaidi, ili tuombe kwa Mungu, ili tuombe kwa Mungu, tuachilie damu kwenye malango yako. Mimi sijui unayo mangapi, lakini tuachilie damu. Kwa tutaenda kuomba hapa kwa dakika kidogo, lakini itabadilisha maisha yako na uchumi wako kuliko unavyofikiri. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako. Asante kwa sababu neema yako ni kuu. Kwa dakika hizi chache umetusemesha mambo mazito. Ni kioo ambacho, e Bwana, ni kigumu sana kukitazama, kwa sababu kila tukijiangalia hatufanani na ahadi za neno lako katika maisha yetu ya kiuchumi. Macho yetu yamejaa machozi, yanalia mchana na usiku. Badilisha hali za maisha ya watoto wako kiuchumi. E Mungu, neno lako liko wazi kabisa, husemi uongo, unasema kweli kabisa. Ukiahidi unatimiza, unalifuatilia neno lako upate kuliangalia na kulitimiza. Unalithibitisha neno lako kwamba ni la kwako. Tumeona ukithibitisha maneno mengine. Turehemu e Bwana na kutusamehe kwenye hili. Lazima kuna mahali hatujakanyaga jinsi unavyotaka na hatujajua. Maana kwa kujitahidi watu wako wamejitahidi, wamejitahidi e Bwana, wamefikiri kwa kila aina ya kufikiri ili wapate mawazo mapya, hayaji. Wamepata mawazo mapya, wamejaribu kuyatekeleza, hayasogei. E Mungu, wanapata wazo zuri, hawana mtaji. Wanapata mtaji, wanapata na hasara. E Mungu, kama ni kujitahidi, wanajitahidi, lakini kujitahidi kwetu bila msaada wako hautufiki mbali. Nami ninaomba toba, e Bwana. Unapopokea sadaka hizi, tunajua unachungulia na mioyo yetu jinsi ilivyo, na kwenye mioyo yetu ndiko kwenye lango ambako unapita kwa ajili ya kuhakikisha pako wazi, pako wazi, ili uweze kupitisha utajiri. Maana visipopita kwenye moyo wetu havitapita kwenye maisha yetu. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie e Bwana, tusaidie. Mtizame kila mmoja peke yake, mtizame kila mmoja peke yake. Tizama maisha yake aliyonayo, tizama kampuni yake, tizama biashara yake, tizama miradi yake, tizama vyanzo vya vipato alivyo navyo. Linganisha na neno lako kwenye agano. Linganisha neno lako kwenye agano na maisha yake. Mungu, neema yako iliyo juu imsaidie, imvute alipo, kama vile ambavyo uliamua kuwafuata.